Aunty na Kusah, hongereni sana kwa ubalozi.
Asante.
Na imani pia hii ni kitu kizuri sana kwenye familia yenu. Labda pengine mnaweza mkatuelezea jinsi ambavyo mnajisikia kuwa balozi kwenye duka kubwa kama hili la Kids Empire.
Yeah, sure.
By the way, kuna mastaa wengi, una watoto wengi, lakini pia sio wao, labda nyie.
Yeah.
Labda pengine mnajisikiaje kwanza kwenye hili?
Baba, cha kwanza ni faraja na kujiona pia tuko special kwa sababu ukichaguliwa katika wengi wewe ni bora pia. Lakini pia hatujuti kuchaguliwa pia. Kijana wetu amechaguliwa, kwa sisi kama sisi tunafurahi kwa sababu ni moja ya kipato pia, lakini pia ni kitu kikubwa kwa upande wetu sana sana, kwa hiyo tuna furaha sana sisi kama familia. Yeah.
Kitu gani ambacho pia mkiangalia cha special kwenye duka la Kids Fashion Empire?
Bana, Kids Fashion Empire ni vitu vingi vya special, kwanza kuanzia vitu vyao, quality yake, lakini pia ukiingia dukani mwenyewe unajisikia kwamba kweli naingia dukani kumnunulia mwanangu kitu, pana hadhi ya kila kitu. Kwa hiyo mimi nahisi pamekamilika kwenye hadhi ya kila kitu. Hamna hata cha kuchagua kwamba hiki ni bora, hiki sio bora, vyote ni bora hapo. Yeah.
Na unaweza kutuambia kwamba kwa ni 100% Nono anavaa hapa?
Yeah. Yeah, hata hapo unapomuona Nono kachukua nguo hapa, muda wote unapomuona Nono kapendeza sana, ujue bwana ni Kids Fashion Empire.
Yeah.
Yaani mara ni so muda wote, yani muda wote ukimwona Nono kwenye picha, ka post picha basi ni hapa. Yeah.
Sawa, tukiachana nayo, labda pengine kwenye hili Nono tayari ameshakuwa mkubwa, labda pengine kuna utaratibu wowote kama familia Nono apate mdogo wake na vitu kama hivyo?
Yeah. Utaratibu wa familia tuweke hadharani tena. Ndio mambo ya kuchanganyikiwa. Utaratibu wa familia upo, kwa hiyo utaendelea kifamilia na hisi kila kitu kiko sawa.
Okay.
Yeah, bwana Nono amekuwa mkubwa, kwa hiyo tutajua. Yeah.
Sawa. Hongereni sana AUNTY pamoja na Kusah.
Thank you.
Mi nahisi ameuliza kuhusiana na duka. Mi nataka kujua namna mambo ya ubalozi kama haya yanavyoathiri labda balozi zako au makampuni ambayo unafanya nayo kazi yanaposikika maneno yanaongelewa sana mitandaoni kuhusiana na wewe. Unaathirika namna gani ukiwa kama star, lakini pia sometimes vitu vinazungumzwa vya ukweli lakini vingine vya uongo. Ukiwa kama star wewe, kuna namna inakutoa kwenye reli na vitu kama hivyo?
For me, no. Haijai kunitoa kwenye reli kwa sababu ni kitu ambacho kuanzia nimekuwa star ndo naishi maisha hayo. Kwa hiyo na from day one nimekuwa star nilishakubali kwa zuri na baya. That's it.
Mara nyingi tumeona watu wanaenda kisheria zaidi.
Yeah.
Sometimes vitu vinaongelewa vya kweli, sometimes vya uongo. Ulishawahi kuwaza kutumia njia za kisheria kwa ajili ya vitu ambavyo vinazungumziwa au vya ukweli?
Sijawahi. Yani sijawahi kufikiria. Sometimes inafika yani ile hatua unasema no, this is too much. Lakini sijawahi kufikia hatua ya kusema sasa naenda polisi. Haijawahi kutokea kwa sababu mi kwenye imani yangu nilishajiwekea, kwa sababu niliamua kuishi maisha haya, basi natakiwa kukubali kila ambalo linanipata. As long as mwenyewe nakuwa naona haliniathiri kwa njia moja ama nyingine, basi I'm very very okay. Lakini kwa sababu labda kuna namna moja au nyingine sitakiwi kuingiza familia either kama watoto na watu wengine, lakini huyu pia anatakiwa kuingia kwa sababu na yeye ni star. Kwa hiyo hayo ni maisha ambayo sisi tumeshayachagua na we are good.
Mimi nataka kujua kitu moja kwa Kusah.
Jua.
Una handle vipi bro? Upo kwenye ndoa, ni mke wako, vitu vingi vinazungumzwa. Mimi nataka kujua waga kauli gani ukilisikia kwa mara ya kwanza waga unamuuliza mke wako, bwana hiki vipi?
Mimi
Unamuulizaga nini?
mara nyingi mimi simuulizi. Sababu sasa hivi kwanza nishaanza kuzoea, nachafua hali ya hewa kila siku. Kwa hiyo kila siku hali ya hewa utashangaa umekufa bure. Kwa hiyo sometimes hata siulizi, naangalia tu amani ya nyumbani iko sawa, mimi niko sawa. Kwa hiyo ukiona vitu vingine vya kipumbavu unapita huko, kwa sababu mimi nahisi ukiamua kuzingatia kila kitu hapa duniani kaka, huwezi hata kuishi pia.
Kabisa.
Hata huu muziki ninaotoa siwezi kuutoa tena, hata hapa nilipo nisingefika pia. Kwa hiyo mimi nimezoea.
Labda kwa AUNTY Kusah shai kuleta varangati varangati ama
Kwa sababu ya kuchafua hali ya hewa? No.
Si hata kumtumia, hata kumDM eti oh cheki, yani sijui ni nini.
Hata siku moja. Yaani katika vitu ambavyo hatuulizani ni kuchafua hali ya hewa.
Okay.
Yeah, kwa sababu nadhani tulishaweka kwamba hali za hewa zimeshachafuka huko. Kwa hiyo haya mengine yanaendelea. So sisi tukitoka kwenye mitandao ila tuna maisha yetu binafsi ambayo tunaendelea nayo. Kwa hiyo tukiingia mle ndani huwa hakuna tena hizo vitu. Tukiingia ndani ni baba Nono na mama Nono, aliyechafua hali ya hewa ni AUNT Ezekiel na Kusah.
Okay. Sio mama Nono.
Sio mama Nono wala sio baba Nono.
Sawa sawa.
Yeah.
Unapitia mishale mengi sana AUNTY, we ni star na mpaka inafikia pahala unapeka vitu kwenye mitandao like kuna vitu vimekuumiza. Juzi kati niona uliposti kitu kwenye Snapchat Ukasema hauko sawa. Ukasema like unahitaji ushauri, kitu kama hicho, kama sijakosea, labda pengine mpaka kitu kinakufikia unadai hivi kwamba hauko sawa. Kwanza tuanzie hapo hapo, shida ilikuwa ni nini mpaka ulidai kwamba hauko sawa na mpaka kitu kinakuumiza kiasi hicho? Ni moment gani ambazo huwa mara nyingi zinapitia kwako na kudai kwamba hauko sawa?
Na hujavizoea.
Okay, nadhani kwanza lile neno lilikuwa halihusiani na maisha mengine ya kistaa. Yaani ile neno ilikuwa ni kama siku ambayo wewe au wewe binafsi, hakuna mmoja wenu siku ameamka hayuko sawa. Yaani unaamka tu kwamba hauko sawa. Huna tatizo, huna shida, lakini hauko sawa. Hiyo ni hali nadhani inatokea kwa binadamu aina yoyote, na haikuwa shida ambayo inahusiana labda na family au inahusiana sijui na kitu gani. Yaani niliamka tu out of mood. Kwa hiyo nikawa nahitaji tu ile relaxing, labda watoto wangu na vitu vingine, lakini sikuwa na chochote kingine. Yeah.
Na situation kama hiyo huwa ikikukuta hasa, waga unachukua hatua gani? Labda kama hivyo kujirekodi afu kusema hauko sawa, au nini ambacho unakifanya sasa kurudi katika hali yako?
Okay, sikujirekodi, niliandika.
Okay.
Kitu ambacho nakifanya mara nyingi huwa nalia tu. Nalia nikimaliza. Hata hiyo siku nililia nikamaliza, Banono akanibembeleza, maisha yakaendelea.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho sometimes mtu unaamka hivyo. Yeah.
Baba Nono ni msanii na watu wengi sana wanamfuatilia, anaombwa kazi pia makolabo na nini. Kuna wale ambao pia wanatumiaga ile njia kwamba tayari sasa hivi Kusah ni msanii mkubwa, wanataka kupata tension fulani hivi kupitia yeye. Tunaona kwenye mitandao ya kijamii, mapeji ya umbea yanaposti Kusah, labda like kuna picha moja ilipostiwa yeye, clip ya dada mmoja like walikuwa sijui wanashoot ile video, sijui ilikuwa ni nini.
Kuna picha video na dada mmoja kwa zero distance sana.
Mpenzi wangu wa zamani
Yani kama hivi wewe unakutana nazo zile kwenye peji za umbea?
Yeah.
Au alitoa kauli huyu kwamba wewe si nini pita nao si nini vitu kama hivyo, au sio hiyo?
Ukiacha kwenye nilisema chochote?
Sio hiyo eh?
Sio.
Ah.
Yule nilivyomuona tu niliona hayuko mjini, kwa hiyo sikuona haja ya kutafutana naye.
Safi sana.
Kwa hiyo
Alinicheki alafu sijui mwandishi gani na yupo hapa. Akatumia ile picha, akatumia ile picha nikatumia na video ambayo nilishoot na yule dada pia. Kwa hiyo nikamwambia ni hicho kitu tu. Kwa hiyo ilikuwa ni video kwanza ni zamani. Alafu yule basi ilikuwa ni vixen wangu, hata sijui hadi yuko wapi.
Alikuwa mtangazaji wa Karima Story yule.
Kwa hiyo tulishoot ni video ikawa hivyo, tukapiga picha, nikapost Facebook na sijazifuta mpaka leo zipo. Ukija hapo utazikuta kwa mimi niko na Haba Process siku hiyo na mshikaji wangu Baita kipindi hicho. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nikiona mimi pia nafurahi, naona hey, nimekuwa mkubwa, naongelea mpaka picha za zamani za Facebook. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwangu pia. Yeah.
And I think hata angekuwa ni mpenzi wako haikuwa tatizo.
Yeah, mbona fresh?
Si alikuwa zamani, sasa tukatae tena na vitu vilipita.
Sasa inakuwaje?
Yeah, sikuona shida.
Kawaida sana.
Yeah, okay, sawa.
Yeah.
Nahisi
Daimeda, una swali?
hawezi kuuliza kitu.
Kweli? Nataka exclusive.